Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu umeisha salama, hakuna mtoto wetu ama mtoto wa wapinzani wetu TFC aliyepata majeraha, lakini kiukweli mchezo ulikuwa mzuri. Tumeona burudani, tumeona ufundi wa wachezaji. Wenzetu walikuwa watawala wa kipindi cha kwanza, lakini na sisi tulijaribu kumaintain na kubadilika kipindi cha pili. Tutengeneza nafasi nyingi, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuzitumia. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, nafasi nyingi zimetengenezwa kwa upande wetu na kwa upande wao, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia alama moja, basi tunamshukuru. Ni umakini tu, ni umakini wa wafungaji. Nafikiri hili tutalifanyia kazi kwa sababu tumezitengeneza nafasi nyingi, lakini tena za wazi kabisa, lakini tumezipoteza. Hii inatokea kwenye mpira. Kwa hiyo tutalifanyia kazi kama walimu na mechi ijayo watoto wetu watafanya vizuri. Kwenye mpira hakuna miujiza. Naamini tutaendelea na training, tutawaandaa vijana wetu vizuri. Basi tutacheza vizuri mchezo ujao. Ushindani ni mzuri. Ligi nimeipenda. Na kilichonifurahisha kwenye ligi hii ni kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zimechukua wachezaji wenye experience. Timu ambazo zipo kamili kwa muda mrefu ni kama Eagle, TFC, Majengo na vilabu vingine. Kwa hiyo kwa maana yake sisi ambao ni timu ambazo tunashiriki ligi inatusaidia sisi kupata exposure. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri kuelekea ligi ya mkoa. Kwa hiyo naamini tunaendelea kujipanga na tutacheza vizuri.
Mimi kwanza malengo ya kuingia kwenye ligi ni kwa sababu ya kuwapa vijana wangu uzoefu zaidi. Bimaana kwamba kila mchezo ambao kwa unakuja mbele yangu najipanga nakutana na timu gani, niangalie mbinu gani naweza kutumia. Bimaana nimejipanga vizuri kila mechi kupata matokeo. Akitokea kama draw kama hivi inatokea tu, lakini nimejipanga kupata matokeo katika mechi zinazokuja. Kiukweli ushindani mzuri sana kwa sababu ukija ukiangalia vijana walikuwepo nao ni chini ya miaka 17. Bimaana akikutana na watu ambao kwamba na experience kubwa nao anapata experience zaidi. Kwa hiyo inanipa fursa sana kupata uzoefu kwa vijana wangu.
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ligi inaendelea vizuri na hakuna taarifa zozote mbaya ambazo zinasababisha labda pengine watu wauchukie huu mpira. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ligi ni nzuri, ligi imeleta hamasa kubwa, vijana wetu wamepata nafasi ya kuenda kuonyesha uwezo wao. Hata sisi ambao ni wadau ambao wa Tanga tunatamani kuona kwamba hizi ligi zinakuwa nyingi sana kwa sababu ya kukuza level ya mpira wa Tanga. Hata ukiangalia katika mission za vyama vya wilaya na mikoa vinahamasisha sana ligi hizi ziwepo, kwa maana ya kwamba ili mpira uweze kukua kwa mkoa wetu. Sema mpira ni ajira, mpira ni kazi, ni kwa hiyo nawahamasisha vijana wote wa Tanga waweze kushiriki ligi hizi, waucheze mpira kwa kiwango hichi ambacho tunakiona hapa. Maana yake ni kwamba inatupa taswira ya kuona kwamba hawa watu watasogea mbele na kuinua mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo mpira ni ajira. Sasa hivi watu wanapata hela nyingi sana kwenye mpira. Sasa kama vijana wetu watakuwa wanapata maendeleo kama haya, maana wajua mpira ukiwa wafundisha kila siku mazoezini haitoshi, tunataka kupata mashindano kama haya. Kwa hiyo na hata hao ambao hawautaki mpira wakiona vijana wanakusanyika, wana participate vizuri katika kucheza, basi na wengine nao wanahamasika pia kwenye kucheza. Na niseme tu kwamba hawa walioanzisha ligi hii mimi niwapongeze sana kwa sababu wametusaidia kuhakikisha kwamba vijana wetu kwanza ambao wanakuja wanapocheza mpira hapa wanatengeneza afya zao, lakini vile vile wanatengeneza vision zao za kukua kwenye mpira huu. Lakini jengine vile vile tunawaondoa katika yale mambo mabovu kama utumiaji wa madawa ya kulevya, ngono zembe na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa hivi wamewapa watoto wetu shughuli ya kufanya. Kwa hiyo hilo tunalishukuru na tunaomba kwamba ikiwezekana waendelee kuhamasika watu wengine, wadau wengine waweze kuanzisha hizi ligi ziwe nyingi. Kuna mambo matatu makubwa ambayo sisi tunasema PhD tunaita, kwa maana ya kwamba kwanza kabisa prayer ni kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini pili hard working na then discipline. Kwa hiyo wakiweza kujituma vizuri, wakiwa na discipline nzuri na wakimtanguliza Mwenyezi Mungu katika shughuli zao, basi mimi naamini kabisa wataprosper, watasogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo na sisi kama walimu wa Tanga tunajiuliza, umati wote huu tunauona hapa ni vijana wa Tanga. Kwa hiyo tunategemea pia na tunaziomba hizo timu ambazo ziko Tanga ambazo ziko kwenye ligi kuu na daraja la kwanza ziweze kuwatumia hawa vijana, kwa sababu bila kuwatumia hawa vijana maana yake ni kwamba sisi tutawapoteza. Kwa hiyo na hata sisi walimu tunafundisha watoto wadogo, na sisi pia tunataka kukaa wakati tuanze tuseme kwamba okay, kazi yetu tulioifanya thamani yake ni ipi, baada ya kuwaona kwamba watoto wetu wanacheza Premier League, wanacheza ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo niombe tu watu wa Tanga wenye timu zao zile kubwa, Tuwaombe kwamba jamani, Tanga kuna vijana wengi sana. Hawa vijana wanahitaji sapoti ya watu wa Tanga, hawezi kupata sapoti kwa watu wengine. Sasa sapoti ya watu wa Tanga ni kupitia Coast, kupitia Sports na kupitia timu nyingine zote ambazo zinazojiweza. Lakini vile vile tunajua kwamba kuna wadau ambao wana uwezo wa kuwatafutia watu nafasi hata nje ya Tanga. Basi wafanye hivyo kwa sababu vijana wako wengi sana. Kwa hiyo na kama ukitazama ushahidi ni huu unatosha tu kusema kwamba idadi ya wachezaji waliocheza hapa leo na timu zinazokuja nyingine hapa, maana vijana wako wengi sana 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 ambao wanahitaji kusogezwa mbele na wadau wa Tanga.
Mchezo kati ya Eagle Academy dhidi ya TFC umemalizika katika uwanja huu wa shule ya msingi Kwanjeka ambao unatumika na Makora Star kwa matokeo ya bila bila. Hivyo ligi hiyo itaendelea kesho kwa michezo mingine ambayo utachezwa katika uwanja tofauti na huu ambao utakuwa ni uwanja wa Ramole. Kesho hapa kutakuwa kuwe na mchezo kati ya Jogoo FC dhidi ya Torabora, lakini mchezo huo umesogezwa mbele na hivyo ligi hiyo itaendelea tena kesho kwa mchezo ambao utakuwa kati ya Atalanta Football Club dhidi ya Talent katika uwanja.